Sasa sijui nianzie wapi manake Manyoni mpo? Manyoni mpo? Asante, asante, asante sana Manyoni. Kwanza kabisa niwaombe radhi kwa sababu naambiwa mmesubiri sana. Na mimi niko salama, wenzangu tuko salama, wako salama vile vile. Gari yetu tumeitoa hiyo hapo hapo nyuma hapo. Sasa sijui na giza hili mnaweza mkaona huo mlango na ilivyochakazwa sijui, lakini imetoka na kwa wale ambao hamtapata nafasi ya kuangalia, hiyo gari ina matundu 30 ya risasi ambayo unaweza ukahesabu moja moja. Yaliyopiga vioo hatujui ni ngapi, manake vioo vyote vimevunjika vya pembeni. Sasa Mungu ni mkubwa. Katika hizo risasi 30 ambazo matundu yake yapo, 22 zilielekezwa kwenye mlango niliokuwa na 16 ziliingia kwenye sehemu mbalimbali za mwili wangu. Sasa Mungu ni mkubwa. Bado nipo na nyie na gari ndio hiyo tumeitoa. Sasa kitakachofuata, Watanzania wenzenu wamesema hiyo gari ipelekwe makumbusho ili wajukuu wetu na watoto wao watakao kuja wakati sisi tumeshatangulia waweze kuona mambo yaliyokuwa yanafanyika nchi hii wakati sisi tukiwepo. Kwa hiyo Watanzania wamesema watachanga, wachange pesa, wachange hapo vipi hapo? Watanzania wamesema, Watanzania wenzenu wamesema tufanye mchango kwa utaratibu ule ule mliotumia ili kunitibu, mliotumia ili kuokoa maisha yangu, kwa sababu serikali ilinitelekeza. Mchange kwa utaratibu ule ule mliochanga kunitibu ili tupate gari mpya, hii gari iende makumbusho. Sasa ndio utaratibu unaoendelea. Hela isipotosha, manake nafahamu mna hali mbaya. Kama hela isipotosha, itabidi tuitengeneze hiyo gari, lakini tutaitengeneza kwa namna ambayo hiyo milango na marisasi yake itabaki kama ilivyo. Alafu siku tukiacha kuitumia gari yenyewe, tutarudishia milango na sehemu zote zilizoguswa na risasi, tunaipeleka makumbusho. Kwa hiyo ndugu zangu wa Manyoni, kama una chochote, nafikiri namba zimeshatolewa, ziko watu wanazo wengi. Kama una chochote kitupie, tupate gari nyingine ili hii iende makumbusho kwa ajili ya vizazi vyetu vitakavyokuja baadaye. Kama huna chochote vile vile tuombee, manake hii kazi mnafahamu, hii kazi sio rahisi sana. Sawa sawa. Kwa kama una cha kutupia, rusha kwenye M-Pesa, kwenye Tigo Pesa, namba zipo zinatembea mitandaoni. Huna, tuombee. Sawa sawa. Sasa la mwisho, kwa sababu nasubiriwa huko, mnafahamu wenyewe mtiti unaosubiri huko, si mnafahamu eh? La mwisho liko hivi, kuanzia tarehe 1, hii tarehe 1 inayokuja, mimi na wenzangu tunaanza ziara ya kanda ya kati. Tunaanzia wilaya ya Iramba, tutaenda Mkalama, tutaenda Singida vijijini, ile inayoitwa Singida Kaskazini, tutaenda Ikungi, majimbo yote mawili, Tukimaliza Ikungi tunakuja Manyoni, majimbo yote mawili. Wajiandaeni, tutakuwa na siku mbili tatu za mikutano jimbo la Manyoni Mashariki, 2 au 3 Manyoni Magharibi, halafu tutaendelea na mikutano mingine katika mkoa wa Dodoma. Naombeni, tunataka tuhakikishe kwamba tunafanya maandalizi mapema kwa ajili ya uchaguzi ujao wa vijiji na mitaa. Iwe mwiko kutawaliwa na watu ambao hatujawapigia kura. Mnanifahamu? Mnanifahamu Manyoni? Mwaka huu iwe mwiko kuachia CCM wapite bila kupinga. Sawa sawa. Sasa hayo tutakuja kuyazungumza kuanzia tarehe 1 kama nilivyosema ya mwezi ujao. Kwa hiyo jiandaeni.